Katika banda la Skauti Tanzania kwa halmashauri ya mji Geita na mkoa wa Geita. Na leo ni siku ya ufungaji wa maonyesho ya teknolojia ya madini 2023, na Skauti kwa halmashauri ya mji Geita wameandaa vitu mbalimbali katika maonyesho haya kwa ajili ya kutuonyesha, na ndivyo wameandaa vitu mbalimbali. Kwa hiyo hapa tupo katika banda na leo ndiyo hitimisho ya maonyesho haya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusogee katika banda ili tuone nini wametuandalia. Karibu.
Cha kwanza, maonyesho haya ya 2023 katika banda hili la Scout kwa kweli imekuwa ni kama tunasema ni kama surprise, kwa sababu sidhani kama miaka hii ya nyuma iliyopita waliwahi kuandaa vitu kama hivi.
Katika banda hili nini umependa kupitia hivi vitu vyote vilivyoko hapa?
Katika hili banda vitu vyote vilivyoko hapa vina umuhimu hasa kwa wana scout wote, kwa sababu hapa naona kuna beji mbalimbali zinauzwa, lakini pale pia tuna vitabu ambavyo vinatusaidia kwenye namna ya ufundishaji wa hizi YP Youth Program. Hata kama nimeona kuna kitabu kimoja kimeandikwa kuna child protection, ulinzi kwa mtoto. Tunasoma kozi hiyo tukiwa tunapata zile kozi za kuwafundisha kabu, tunapata kozi hiyo kwenye kuwafundisha junior na senior, hata pia rovers. Kwa sababu rovers mara nyingi wanakuja kuwa ni viongozi.
Kwa hizo siku ambazo tumekaa hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya skauti katika jamii, tumefanikiwa kuingiza uskauti katika jamii kwa njia ya kutoa elimu, ambapo tumekutana na watu tofauti tofauti, wengine pia wenye mtazamo hasi kuhusiana na chama cha skauti tumekutana nao, tumekutana na watu wenye mtazamo chanya kuhusiana na chama cha skauti, wote tumekutana nao. Baada ya hapo, baada ya kuwapatia elimu kuhusiana na uskauti, wengi wao wameshawishika na elimu hiyo uskauti na kuona umuhimu wa uskauti, ambapo uskauti dhumuni lake ni kuwajenga vijana kimwili, kiakili, kijamii, kiroho, ili wawe raia bora waweze kuwajibika katika jamii, kitaifa na kimataifa.
Kamishna wa halmashauri ya mji Geita, kamishna, karibu kwa kujitambulisha.
Asante sana ndugu kiongozi. Jina langu mimi ninaitwa Geoffrey Joshua Sweke.
Ndio.
Ni msaidizi wa kamishna wa wilaya ya Geita.
Ndio.
Ninasimamia upande wa halmashauri ya mji.
Pole na majukumu kamishna.
Asante sana, asante sana.
Okay, kamishna, katika maonyesho haya nini umejifunza kupitia maonyesho haya ya madini na kitu gani unashauri?
Katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini, Kwa kweli ni mara yetu ya kwanza kuhusika kwenye maonyesho haya.
Ndio.
Na kuna vitu nilifikiria pamoja na scout wenzangu wa halmashauri ya mji Geita, na kiukweli nilitarajia kwamba tutakutana na changamoto na tukafikiria kwamba tutakutana na watu ambao wana uhitaji wa uskauti, na tulitarajia pia tutakutana na maswali magumu. Vivyo vivyo ndivyo tulivyokuta. Tulipofika kwenye uwanja wa maonyesho, kwa kweli tumekutana na watu wengi, tumekutana nao kama jinsi matarajio yetu yalivyofika. Kimsingi matarajio yetu, matarajio ya Scout Geita mji tumeyafikia. Yale malengo tulikuwa tunatarajia tumeyafikia.
Ndio.
Yeah.
Samahani kamishna, nikuulize swali la kizushi.
Ndio.
Na vifaa vya skauti vilipatikana na vilikuwepo na skauti wamepata huduma?
Aha. Oh, huduma imepatikana.
Ndio.
Huduma imepatikana. Tumekuwa na huduma ya ushauri, tumekuwa na huduma ya elimu kuelimisha umma, lakini pia hata vifaa kwa maana ya beji, yani nishani, zimekuwepo hapa. Waliohitaji nishani wamechukua, wamenunua. Kwa namna moja au nyingine tumesaidia.
Kuweka huduma karibu hapa Geita, maana tumekuwa tukitegemea kwamba hivi vitu vinapatikana kutoka duka la Scout wapi kule TSA Dar es Salaam, lakini tumekuwa na vitabu.
Ndio. Ndio.
Kuna vitabu vya aina kadhaa pale, kuna vitabu vya TAKUSKA. Maana yake tumeweza kuelimisha umma na baadhi ya watu ambao walikuwa hawajui tukafundisha juu ya scout wanavyohusika na TAKUKURU. Kuna vitabu vya ulinzi na usalama wa mtoto, kuna sera pamoja na katiba, vifaa vilikuwepo.
Ndio.
Na kwa ujumla mambo mengine labda katika kupendezesha banda hili la skauti, pia skauti ya Geita mji kwa mara ya kwanza nimeshuhudia jinsi walivyo wazalendo na hali ya kutengeneza umoja.
Ndio. Ndio kabisa.
Wamechangia kwa kweli, kila mmoja kwa jinsi yake kutokana na uwezo wake, wakaweza kusimamisha banda, wakalifanyia decoration, mapambo pamoja na baadhi ya viweko navyo wakaviweka.
Ndio.
Ya, asante sana.
Pamoja na mazuri yote, maana tumeona banda limependeza na skauti wamekuwa na furaha na maonyesho yamependeza. Ni changamoto gani kubwa ambayo umepitia katika kuandaa maandalizi haya katika hili banda hili?
Changamoto kama changamoto, kimsingi uskauti kazi yake ni kumfundisha mtu ili aweze kukabili changamoto. Kwa hiyo yote tuliyokutana nayo kwetu sisi scout ulikuwa ni mchezo, yaani tumeweza kuyakabili. Ndani ya scout hatuna changamoto, na ndio maana unaweza kuona tumeenda mpaka hapo. Sana sana tunachokifikiria tu ni kufanya maboresho kwa awamu ijayo mwaka 2024 kwamba tuweze kutoka pale tulipofikia ili tuende mbele zaidi.
Ndio.
Karibu sana.
Nikupongeze kamishna na nikutakie kazi njema.
Asante.
Sawa.
Asante, asante, asante. Na labda tu kadri jinsi tunavyozidi kuendelea na huko ninyi waandishi wa habari kama wewe ambavyo unahusika ndani ya Geita hii katika habari, basi mtusaidie kuitangaza skauti vizuri mtandaoni na uraiani.
Shukrani.
Tunahitaji kuwalea vijana, tunahitaji kuwasaidia wale ambao wamefikia kukata tamaa, na tunahitaji pia kuongeza watu wazima.
Shukrani. Ndio.
Kufikia hatua hii, Scout Geita haikuwa na namna ya kuweza kujifanyia shughuli hizi peke yake bila kushirikisha wadau. Scout kwa ushirikiano walivyofanya kuchanga, tunatoa shukurani sana. Mimi binafsi kwa niaba ya kamishna wa Scout wa wilaya ya Geita ninatoa shukurani sana kwa vijana wa Scout na watu wazima wengine wasio Scout waliohusika kutoa mali zao, fedha na pamoja na bidhaa pamoja na kutumia muda wao walioutumia mpaka kutengeneza banda hili. Shukrani zingine naomba zimfikie kamishna wetu, kamishna wa wilaya ndugu Keracha, kamishna wa mkoa samani, ndugu Keracha Nyamsogoro. Ndugu Keracha Nyamsogoro ndio aliyetoa ridhaa ya kwamba tuweze kufanya hiki kitu cha kimataifa ambacho hakitakuwa na thamani ya Geita mji tu, bali kitakuwa kikiwakilisha Geita, mkoa wa Geita wote. Tunatoa shukurani, na vile vile alipita bandani akatembelea na kukagua shughuli, akaridhishwa na huduma tunayoitoa. Tunatoa shukurani sana kwa kutusimamia na kuturuhusu hivyo. Vivyo vivyo shukurani hizi zisimpungue kamishna wa mkoa wa Mwanza, Mama Wande. Huyu ndiye mama aliyehusika bega kwa bega na mdau Bwana Mari, Dr. Mari akahusika kuleta vitabu pamoja na bidhaa zingine za scout dukani. Tumeweza kuuza na wanachama wameweza kupata bidhaa hizi. Lakini pia shukurani za dhati kabisa tunapenda kuzitoa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita kupitia katibu tawala mkoa wa Geita na kamati ya maonyesho iliyoandaa maonyesho haya. Hawa walipokea maombi yetu ya kupata banda, wakatukubalia kwamba tutapata banda na tukashirikishwa kuhusika katika taasisi zingine ambazo hazikutakiwa kugharamika. Huu ulikuwa ni mwanzo ambao kwamba tunatarajia baada ya hapa Tutaendelea hata na miaka ijayo. Shukrani za dhati sana katika taasisi hii ya serikali iliyotuhudumia. Tunatoa shukrani, na sisi skauti kwa ujumla tutaendelea kutumika kwa ajili ya kuwajibika kwa Mungu, kwa ajili ya kuwajibika kwetu sisi wenyewe, vile vile tutaendelea kuwajibika kwa ajili ya Watanzania wengine na kwa taifa. Kwa jinsi hiyo, naomba niseme kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu kibariki chama cha Skauti Tanzania. Asanteni.